Gambia F1 kutoka kampuni ya kilimo ya Epinav inafaa kulimia kwenye greenhouse kama unavyoona. Hii imevunwa zaidi ya miezi 8, na hapa ndio mwisho mwisho wa uzao wake. Ina sifa ya kuwa na matunda makubwa, miche inaenda juu kabisa karibu mita 3, alafu ina turn into deep red, magumu vizuri yakiwa na flesh very delicate, ina sukari Brix 12.5. Kwa hiyo unaweza kuangalia matunda yake haya ya mwisho mwisho haya, lakini imevunwa kuanzia chini huku. Ukiangalia mche huu tangu chini huku umepanda, to maintain double stem kama unavyoona hapa, maintain double stem, stem ya kwanza, stem ya pili, to maintain mpaka juu kabisa. Huu ni mvuno wa almost mwezi wa nane na nusu kuelekea mwezi wa tisa. Kwa hiyo hii ni Gambia F1 kutoka kampuni ya Epinav. Karibu sana ujipatie, unaweza kulima nje au kulima kwenye greenhouse. Matokeo yake yanakuwa ni bomba kabisa. Moto ndio hapo. Cheki mambo yake. Bado inaweza kaendelea hata kuvunwa miezi 3 minne mbele bado. Aha, karibu sana Epinav. Gambia ndio mzigo wetu kama unavyoona, hii ni Gambia. Aha, this is Gambia. Unaona, amevunwa jana tu matunda mengi sana. Aha. Ndio Gambia hiyo. Kwa hiyo karibu sana Epinav upate mbegu za Gambia. Mzigo ni wa moto. Mimi mwenyewe nimekuwa mfupi bwana. Si umeona? Miche ni mirefu kabisa. Huyu bwana urefu wake wote anapotea tu ndani huko.
Hana lolote.
Hana lolote.
Hatuonekani.
Ehe.
Gambia ndio inatufunika.